Leo ni siku ya kuzaliwa ya aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Anglikana kutoka nchini Afrika Kusini na nembo ya kimataifa ya amani na haki, Desmond Tutu.
People decide to be free, absolutely nothing is going to stop them from becoming free.
You can overcome the most horrendous circumstances and emerge on the other side not broken.
Desmond Mpilo Tutu alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1931 katika mji mdogo wa Klerksdorp nchini Afrika Kusini na anakumbukwa sana kama nembo ya kimataifa ya amani, haki na maridhiano. Maisha ya Tutu yalilenga sana kupigania usawa katika nchi iliyogawanyika na ubaguzi wa rangi, apartheid, yani Afrika Kusini. Desmond Tutu alizaliwa kwa wazazi wa kabila la Xhosa na Tswana na kulelewa katika familia yenye msimamo wa kidini ambapo elimu ilikuwa ya thamani kubwa sana. Licha ya ndoto za kuwa daktari, hali ngumu ya kifedha ilimlazimisha Desmond Tutu kuachana na ndoto hiyo na kufuata nyayo za baba yake za kuwa mwalimu. Lakini imani mpya ilimvuta tena kwenye njia. Aliamua kuacha ualimu na kuingia kwenye chuo cha elimu ya dini, theolojia, cha St. Peters kilichopo Johannesburg, ambako safari yake ya kuwa mchungaji wa Anglikana ilianza. Mnamo mwaka 1962, Desmond Tutu alihamia London, Uingereza, ambako alisoma zaidi elimu ya kidini, theolojia katika chuo cha Kings. Uzoefu huu ulimfungulia dunia na kuzidisha dhamira yake ya kupinga ukandamizaji, hasa utawala dhalimu wa ubaguzi wa rangi nchini mwake. Aliporejea Afrika Kusini, alipanda haraka ndani ya kanisa la Anglikana na hatimaye kuwa mchungaji mkuu wa kanisa kuu la St. Mary's jijini Johannesburg, akiwa Mwafrika wa kwanza kushika nafasi hiyo. Sauti ya Desmond Tutu ikawa mojawapo ya sauti zenye nguvu zaidi katika harakati za kupinga ubaguzi wa rangi, na alitumia neno la Mungu kuwakutanisha na kuwaunganisha watu na kukemea ubaguzi wa rangi. Akiwa katibu mkuu wa Baraza la Makanisa ya Afrika Kusini mnamo mwaka 1978, alikemea vikali mfumo wa apartheid na kuhamasisha jamii za kimataifa kutekeleza vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Afrika Kusini.
The day anybody can show me that the Bible supports apartheid, that day I will take my Bible and tear it into little strips, and I will stop being a Christian.
Ujasiri wake wa kudai haki kwa njia za amani ulimletea Tutu tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 1984 na kuleta umakini wa kimataifa kwa unyama wa utawala wa ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Mwaka 1986, Desmond Tutu aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa kwanza mweusi wa Cape Town na kiongozi wa kanisa la Anglikana nchini Afrika Kusini. Katika kipindi ambacho nchi ilikuwa inakumbwa na vurugu na mtafaruku, uongozi wa Desmond Tutu ulitoa tumaini. Alipigania kwa nguvu mpito wa amani kuelekea demokrasia na alianzisha wazo la Rainbow Nation kuelezea maono yake ya Afrika Kusini yenye rangi mbalimbali. Baada ya apartheid policy kuanguka na Afrika Kusini kuanza kuelekea demokrasia, Desmond Tutu alikabidhiwa jukumu la kuongoza tume ya ukweli na maridhiano. Akiteuliwa na rais wa kwanza wa nchini Afrika Kusini, Nelson Mandela, mnamo mwaka 1995, Desmond Tutu alianzisha lengo la kuponya vidonda vya ubaguzi wa rangi kupitia mchakato wa ukweli, msamaha na maridhiano. Aliamini kwa dhati kwamba hakutakuwa na mustakabali bila msamaha. Hata baada ya kustaafu, sauti ya Desmond Tutu haikuwahi kufifia. Kama mmoja wa waanzilishi wa kundi la The Elders linalojumuisha viongozi wa kimataifa wanaofanya kazi kwa ajili ya amani na haki za binadamu, Tutu aliendelea kuwa na dira ya kimaadili, akitoa maoni yake juu ya masuala kama vile ugonjwa wa ukimwi, mabadiliko ya tabia ya nchi na haki za watu wengi, na alipewa tuzo nyingi za heshima zikiwemo medali ya uhuru ya Marekani na tuzo ya Templeton. Mnamo Disemba 26 mwaka 2021, Desmond Tutu alifariki dunia akiacha urithi wa kudumu. Zaidi ya kuwa mtu wa imani, alikuwa mtu wa ujasiri na msimamo ambaye kazi yake ilibadilisha si Afrika Kusini pekee, bali dunia nzima. Ujumbe wake wa upendo, msamaha na maridhiano utaendelea kuhamasisha vizazi vijavyo.
Katika uso wa uovu mkuu na ubaguzi wa rangi, Desmond Tutu alisimama imara katika imani yake kwamba upendo na msamaha ni nguvu za ukweli za mabadiliko. Na maisha yake ni ushuhuda wa nguvu ya roho ya mwanadamu, na urithi wake utakumbusha daima kuwa imani inawezekana hata katika nyakati za machafuko.
Maktaba.